Lydia Tokesi mwenye umri wa miaka 29 ameongeza idadi ya wanawake waliouawa nchini, idadi ambayo inaendelea kuongezeka. Mwili wake uliokuwa umekatwa ulipatikana katika msitu eneo la Ongata Rongai. Mpenzi wake wa miaka 8 ndiye mshukiwa mkuu katika kisa hiki. Mnamo Disemba mwaka 23 mwaka jana, serikali ilitenga fedha kwa ajili ya kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake, ikilenga kuongeza uhamasishaji katika maeneo bunge 102 kati ya 290 nchini. Hata hivyo, Seneta maalum Gloria Orwoba amekosoa jinsi fedha hizo zinavyotumika. Anataka Wizara ya Jinsia kubuni mikakati bora ya matumizi ya fedha kwa ufanisi.
The money is being disbursed to leaders as if it is a form of NGCDF or a form of CDF. Yet this is a very special case of resource that needs to be targeted. So I think the ministry has missed an opportunity to actually be the lead, to take the lead on this 100 million and make it a permanent resource that we can even go and fundraise from outsiders, from the international community in terms of donor funding.
Seneta huyu amesisitiza umuhimu wa kufufua ofisi za kuripoti kesi za dhuluma za kijinsia katika kila wadi. Pia amekosoa jinsi fedha zinavyotumika, akitaja gharama za kukodi mahema, vinywaji, skafu na malipo ya usafiri kwa vikao vya uhamasishaji.
102 constituencies are targeted for advocacy, which I believe is a good start, but I think at this point, this 100 million would be better spent making the gender desk more efficient and making the gender courts more efficient. Because advocacy is important, but at the moment, if we cannot have perpetrators brought to book,
Orwoba amehimiza pia kasi zaidi ya kushughulikia kesi za dhuluma za kijinsia ili kuhakikisha haki inapatikana kwa waathiriwa na wahalifu wanapata adhabu.
And as legislators, if we can be able to pass a law where we don't end up having cases in court for years and years, the same way we have the small claims court, we can actually cap that the timing of any case that we have under GBV takes up to 6 months. And this can be done with the help of the Victim Protection Board, with the help of the GBV courts.
Mnamo Disemba, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alifichua kuwa jumla ya visa 7107 vya dhuluma za kijinsia ziliripotiwa tangu Septemba mwaka 2023. Kati ya Agosti na Novemba 24 pekee, wanawake wasiopungua 100 waliuawa. Ili kukabiliana na janga hili, Rais William Ruto mnamo Ijumaa iliyopita aliteua jopo kazi maalum la kuchunguza visa hivyo na kutoa mapendekezo. Eunice Omolo, Runinga ya K24.